La Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema hivi mstari wa 49:33, basi Yakobo alipokwisha kuagiza wanawe, akakunja miguu yake kitandani, akafa, akakusanyika pamoja na watu wake, akakusanyika pamoja na watu wake. Ndio maana Yesu anasema katika Yohana 14, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningewaambia. Kwa hiyo kule kuna makao ya uzao wa Ibrahimu, watu wa kipindi cha Ibrahimu, kipindi cha Nuhu, kipindi cha Adamu, kipindi cha Enoko, kipindi chetu sisi. Na sisi kuna nyakati saba. Kuna wakati wa kwanza kipindi cha mitume, kuna wakati wa kipindi cha Efeso, wakati wa kipindi cha Smirna, wakati wa kipindi cha Thiatira, wakati wa kipindi cha Filadelfia, wakati wa kipindi cha Pergamo, kuna wakati wa kipindi cha Laodikia. Ndio hiki kila watu wanakusanyika katika wakati wao. Pako mahali pazuri sana penye furaha na shangwe wanapoenda wanaoishi neno. Mungu sio gharimu, Mungu ana mshahara kwa watakatifu. Kaza moyo, ushindi uko mbele, usivunjwe moyo na mtu yoyote. Yesu anaenda kukuvisha taji. Ishi maisha yenye ushindi, kanyaga dhambi chini, mkatae shetani, mpinge siku zako zote, tembea katika ushindi wako. Malaika wamejiandaa na gwaride kukupokea. Iko siku tukufu inakuja. Heri wafu wafao katika Bwana. Lakini kuna shida kwa wanaokufa katika dhambi.
Ni kweli Bwana.
Watu wanasema tu, hebu tuombe, Mungu Mwenyezi mwenye enzi yote unayewasaidia watu, chukua nafsi ya mtu huyu aliyekuwa jambazi hapa duniani uilaze katika utukufu wako. Anasema Malaki 2:17, mmemchokesha Bwana kwa maneno yenu. Lakini ninyi wasema tumemchokesha kwa maneno gani? Kwa kuwa mnasema kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, naye Bwana huwafurahia watu hao. Kwa hiyo mnamchokesha Bwana. Anasema Mungu mwenye kuhukumu basi yuko wapi? Mnamchokesha Bwana kwa maneno kwamba waovu wanaenda mbinguni, eti jitu ni lichawi. Mnasema starehe kwa amani. Hakuna kustarehe kwa lichawi, hakuna kustarehe kwa waovu. Waovu wanafanana na bahari isiyotulia, wanaenda kwenye jinamizi, kwenye kipigo cha mali patano.
Kweli. Amina Bwana.
Wangapi wamezifahamu zile viwango sita, six dimensions? Ndio dunia imekaa. Mungu afanye vitu ovyo ovyo. Mungu ana utaratibu uliokamilika.
Kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Watu wanashindwa kuelewa. Leo hii anasema katika Waebrania katika Waebrania 9 mstari wa 27. Waebrania 9:27. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu. Baada ya kufa nini?
Hukumu.
Baada ya kufa jela ichelewi. Baada ya kufa wanakuhukumu. Baada ya kufa ni hukumu.
Amen.
Sikiliza shuhuda za wachawi wengi sana. Wanasema tunaonaga moto, tunaona watu wakiteketea, tunaona watu wakiteswa, alafu tunaambia sisi hatutaenda, lakini tunaona hata viongozi wetu wamekaa motoni wanaungua.
Mm.
Mpaka wachawi wanatoa shuhuda kuna moto. Upo. Upo.
Amen.
Usidanganywe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wana mambo mawili. Unajua kwa wanaenda jela, prison. Jela ya mateso, wanangoja ziwa la moto.
Amen.
Balaa ipo kubwa. Asidanganye watu. Unajua ungependa ungewaambia jamaa yako yote wajiepushe na dhambi.
Ni kweli.
Wajiepushe na dhambi.
Amen.
Wajiepushe na dhambi.
Amen.
Amina Bwana.
Anasema katika Ufunuo 21 mstari wa 7, yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali mstari wa 8, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Wanasemaje hapo? Hawaendi huko?
Wanaenda.
Eti hawaendi? Kwa hiyo Mungu angesema hao wote wanaenda ziwa liwakalo moto na kiberiti, angesema hawaendi. Eti hawaendi? Yaani Mungu aliyesema, sasa nisikize, Mungu aliyesema katika Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4, mtu akiwa askofu na awe mume wa mke mmoja. Leo hii askofu ni mwanamke, imekaa sawa sawa?
Hapana.
Mungu aliyesema katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8, nataka wanaume wasalishe kila mahali. Leo hii amegeuka. Na wakati amesema katika Malaki 3:6 yeye hana kigeugeu, amegeuka.
Hapana.
Mungu aliyesema katika Timotheo wa kwanza sura ya 2:12, simpi mwanamke kufundisha, ruhusa kufundisha. Leo hii mwanamke anakuwa mchungaji, inawezekana?
Hapana.
Ukisoma za mchungaji, hebu angalia katika Biblia zenu zote 3, Timotheo wa kwanza 3, ukisoma pale chini inasema askofu ni mwangalizi wa kanisa. Kwa hiyo askofu na mchungaji neno moja, mzee, askofu, mchungaji, wote wanamaanisha ni mchungaji.
Amina.
Hivi ndio vingine vyote wamejibandikia kiakili, hata kwenye Biblia vipo. Umewahi kuona kwenye Biblia kuna neno askofu mkuu?
Hamna, hamnaga.
Hakuna hivi vitu. Na ndio maana kama mkuu wa makanisa wote alikuwa ni Petro. Umeona Petro ameandikwa mahali ni askofu.
Hapana.
Petro mtume.
Amina. Kweli.
Si unaona hiyo? Kwa hiyo viko vitu vingi vimeongezwa, lakini ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 14:34 anasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, na mtu akiwa ni nabii au mtu wa rohoni ayatambua ni maagizo ya Bwana. Sasa Bwana leo anageuka.
Hapana.
Leo hii Yesu ambaye katika Marko 10:13 analetea watoto wadogo anawabariki, leo anawabatiza watoto wako sawa sawa.
Hapana.
Leo hii katika Petro wa kwanza sura ya 3:21 maandiko yanasema ubatizo unaokoa siku hizi. Leo wanaongoza sana toba, iko sawa sawa. Leo hii ukiangalia mitume wote wamebatiza katika jina la Yesu Kristo, leo wanabatiza kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu, iko sahihi? Leo hii ukiangalia katika Biblia watu wote wanaobatizwa lazima wahubiriwe kwanza, wajue wanaingia kwenye kitu gani, huo Ukristo ukoje, wanatakiwa waamini vipi, Yesu ni nani, Mungu ni nani, Yesu na Mungu tofauti yake ni nini? Wanaingia kwenye kitu wanachokijua ndio wanabatizwa. Leo wanazoea tu kuingizwa, ukimuuliza hata umebatizwa kwa jina gani hajui.
Kabisa.
Ni injili ile ile. Kuna shida mahali, kuna shida mahali, iko shida tena kubwa tu.
Amina.
Leo ukisoma katika Yohana, Injili kabisa ya Yohana sura ya 13 mstari wa 8, Yesu kwanza, mstari wa 2, Yesu ametoka chakulani tena usiku, meza Bwana afanyika usiku, Yesu amejifunga kitambaa, anatoka anaenda kuwatawaza wanafunzi miguu. Mstari wa 8 anatoka Petro, Petro anakataa, anasema nisipokutawaza huna shirika na mimi. Na mwisho anasema nimewapa kielelezo, kama nilivyofanya ninyi mfanye. Makanisa yote watazani miguu. Hapo anasema injili yetu inaenda mbinguni kwa kuongoza sala toba. Haiko hivyo. Ukisoma katika Yohana 3:5 anasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho haingii mbinguni. Leo hii ukiangalia watu wakishabatizwa tayari mbinguni yako. Lazima ubatizwe ubatizo wa maji, alafu baada ya upambane kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lazima ufuatilie ubatizo wa Roho Mtakatifu ni nini, wanabatizwaje, ili wewe uweze kubatizwa.
Amina Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Watu wasiingie katika kudanganyana. Injili ya Yesu alisema katika Mathayo 18 mstari wa 7, ole wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana mambo ya kukosesha hayana budi kuja, lakini ole wake alete mambo ya kukosesha. Hivi Yesu alisema mambo ya kukosesha yatakuja, yatakuja, yamekuja, yajaja. Angalia Ukristo wa leo na Ukristo wa mitume. Alisema ole kwa sababu ya mambo ya nini? Ya kukosesha. Na ukisoma katika Timotheo wa pili Ya 4 mstari wa 3 anasema siku za mwisho watu watakataa mafundisho yenye ukweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Leo hiyo amegeukia Krismasi. Yaani leo ukimwamsha Petro, Petro tunakufufua. Alafu unamuuliza Petro, unajua Krismasi? Krismasi ni nini? Hakuna mtu anasherehekea Krismasi. Hakuna mtu anasherehekea hizi sherehe za ubarikio. Hakuna mtu anasherehekea sijui kipaimara, komunyo, vitu hivi vyote hakuna hivyo vitu. Wala kwenye Biblia hakuna. Haya ni mafundisho yaliyoongezwa. Walioongezwa na makusudi gani? Mimi sijui. Mnawatazamaje? Mimi sio hakimu. Ila ninazungumza tu hayapo kwenye Biblia, lakini neno zuri litakalokuacha nalo, Warumi 3 mstari wa 4, let God be true but every man a liar. Mungu unaonekana kuwa mkweli, kila mtu ni Mungu.
Kweli.
Ndio maandiko yanavyosema. Kuna vitu vingi vinaingia. Sasa watu wengi sana wanashindwa kuelewa. Lazima umpokee Roho Mtakatifu.
Amina na amina.
Sasa namna ya kumpokea Roho Mtakatifu, kwanza lazima ujue yeye ni nini. Pili, lazima ujue alitolewa kwa ajili ya nani. Tatu, anasema huwezi kuja na kumpokea Roho Mtakatifu isipokuwa unajua yeye ni nini. Na huwezi kumpokea kama unajua yeye ni nini isipokuwa umepewa uamini, umepewa yeye, naye ni kwa ajili yako. Pia huwezi kujua kama unaye kama hujui analeta matokeo gani. Tulisoma karama Wakorintho wa kwanza sura ya Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia mstari wa 4, tukasoma karama ziko 9. Lakini pia unaweza ukasoma katika Wagalatia, tuone matunda yake. Sasa Roho Mtakatifu akikaa anafanya nini? Wagalatia 5. Naanza na 19 ile nenda ngani? Wagalatia 5 nasema matendo ya mwili, Wagalatia 5:19. Matendo ya mwili ni dhahiri ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi uzima wa milele. Sasa kama Mungu anasema hao wanaotenda matendo haya hawataurithi uzima wa milele, alafu askofu wako, mchungaji wako anakuambia starehe kwa amani, amekudanganya.
Kweli.
At rest in peace. Hakuna peace kwa ovu wewe. Mstari wa 22, ili ujue tabia ya Roho Mtakatifu. Nimesema kuna karama. Karama za Roho Mtakatifu ni gift. Karama ziko katika Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia mstari wa 4 na kuendelea. Lakini kuna matunda, yaani Roho Mtakatifu ana tabia gani? Tunda la Roho Mtakatifu. Mtu akiwa na Roho Mtakatifu anazalisha nini? Wagalatia 5 mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Haya unayatenda bila kusimamiwa, unatenda bila kulazimishwa, bila kushurutishwa, una upendo bila kulazimishwa, una uvumilivu bila chuki, una utu wema bila kushinikizwa, una fadhili, uaminifu, amani, furaha. Ndio maana Wakristo ni watu wenye furaha na amani sana. Kwa nini? Yesu anakaa ndani ya mioyo yao. Oh, Ukristo sio kukaa ovyo ovyo. Ukristo sio kwenda kanisani na kurudi nyumbani. Ukristo sio kusoma Biblia. Ukristo ni Roho wa Mungu akiendesha maisha ya mwanadamu.
Amen.
Ilikuwa hivi, sasa nikwambie. Mungu ambaye ni Roho, ukisoma katika Yohana 4:24 anasema Mungu ni Roho. Mungu ambaye ni Roho alimuumba mwanamke na